Karibu sana mshiriki unayejifunza na Hacks Points. Leo katika YouTube channel yetu tunakusogezea tuzo 10 maarufu zenye ushawishi mkubwa duniani. Tuzo ya kwanza kabisa ni Nobel Prize, yaani tuzo ya Nobeli. Ni tuzo ya thamani sana iliyoanzishwa na Alfred Nobel huko Sweden. Na tuzo hii kwa mara ya kwanza kabisa ilitolewa mwaka 1901. Kwa huwa inatolewa katika nyanja sita muhimu ambazo ni nyanja ya kemia, nyanja ya fizikia, nyanja ya fasihi, nyanja ya afya ama madawa, pamoja na nyanja ya kiuchumi, bila kusahau eneo la amani. Washindi huwa wanapokea medali ya dhahabu, wanapokea cheti ama diplomas. Hii huwa inahusisha taarifa za aliyekipokea na kwa nini amepokea tuzo hiyo, bila kusahau kitita ama kibunda cha dola za Kimarekani zaidi ya 986,000. Washindi huwa wanapewa zawadi hii huwa na mfalme wa Sweden. Na katika historia ya tuzo hizi mpaka kufikia mwaka 2018 zimetolewa tuzo 590. Zimetolewa tuzo hizi mara 590 kwa watu 935 pamoja na taasisi. Tuzo namba 2 maarufu sana duniani ni tuzo ya The Man Booker Prize for Fiction. Ni tuzo ambayo huwa inatolewa Uingereza. Tuzo hii huwa inatolewa kila mwaka kwa mwandishi bora aliyechapisha kitabu ndani ya miezi 12 kabla ya tuzo kutolewa. Ni heshima kubwa sana kwa waandishi kupokea tuzo hii. Tuzo namba 3 yenye ushawishi mkubwa na maarufu duniani ni The Academy Awards ama Oscars. Tuzo hii huwa ni maarufu sana kwenye sinema za Kimarekani hasa, na inatolewa kila mwaka kwa waigizaji, waongozaji, wazalishaji na wataalamu wa filamu waliofanya vizuri kwenye filamu bora za mwaka kabla. Tuzo hii zilianza 1929. Twende namba 4, The BAFTA Awards. Kirefu chake ni The British Academy of Film and Television Arts. Kama zilivyo Emmy Awards, tuzo hizi pia huwa zinatolewa kwa staili ile, na tuzo hizi huwa zinatolewa kwa mafanikio yaliyopatikana kwenye filamu pamoja na television. Waigizaji wakubwa duniani huwa wanashinda BAFTA na Academy Oscars. Drop number 5 leo ni tuzo inaitwa The Palme d'Or. Ni tuzo ya thamani sana ambayo inatolewa kwa mafanikio ya filamu hasa. Ni tuzo hii ilianzishwa mwaka 1955 na ilitolewa kwa mwongozaji wa filamu. Kati ya filamu zilizopokea tuzo hii ni pamoja na The Taxi Driver, Apocalypse Now, Pulp Fiction na The King. Tuzo namba 6 ni The Pulitzer Prize. Tuzo hii huwa zinatolewa Marekani, ambazo huwa wanazipata waandishi habari, fasihi na waandaaji wa muziki. Tuzo hizi hutolewa kila mwaka kwa vitengo karibu 21. Mshindi anapokea cheti na medali pamoja na dola za Kimarekani 10,000. Tuzo namba 7 ni The Golden Globes kwa kuenzi mafanikio ya filamu. Tuzo hizi hutolewa pia, zinatambulika kama sehemu ya Academy Awards, zile Oscars. Hutolewa kwa waigizaji, waandaaji na wataalamu wengine wa filamu. Tuzo namba 8 ni The Brit Award. Tuzo hii imeanzishwa mwaka 1977 na zinatolewa kuenzi mafanikio ya muziki. Zinafanana na zile tuzo za Grammy Awards. Na wengi wanaopata tuzo hizi ni wasanii waliovunja rekodi ya mauzo sokoni kwa nyimbo zao mpya. Namba 9 leo tunaingia The Grammy Awards. Tuzo hii inatolewa kuenzi mafanikio ya muziki pia. Ilizinduliwa mwaka 1959 na anayeongoza kupata tuzo hizi nyingi sana anaitwa Stevie Wonder. Amepata tuzo 22 mpaka mwaka 2015. Bila kujihoji sana, MTV Video Music Award ndo tuzo ya 10 maarufu na yenye ushawishi mkubwa duniani. Ilianzishwa mwaka 1984. Inatolewa kwa video bora ya muziki aina yoyote. Madonna ndiye mshindi mara nyingi zaidi kwa tuzo za aina hii na ameshinda mara 19 na kutajwa kushindania tuzo hiyo mara 69.